Huyu ni tulimpata akiwa ameanguka chini, hana manyoya. Basi tukaletewa habari hapa, basi tukaenda kumchukua, ndio tukaanza kumlisha, akaanza kumea manyoya polepole. Haya, tukaendelea naye mpaka sasa hivi tuko naye miaka 4 huyu. Hata ukifungua mlango hawezi enda, tukimuita hapa anakuja.
Na zile tetesi za kwamba huyu mnyama akilia huwa kuko ni kama ni mchimvi, hizo tetesi ni za ukweli?
Ile ni mila ya Waafrika na ni desturi za karibu Waafrika wote, na wana believe hizo. Waafrika wote wana believe hizo, na tunaweza kusema ni kweli na tunaweza kusema ni uongo. Tunasema ni uongo kwa sababu kutoka tulipokaa naye hapa ni mwaka wa 4 hakuja kufa mtu. Na tunasema ni kweli kwa sababu desturi ya mnyama huyu anafuatafuata siafu. Kwa hivyo katika beliefs nyingine pia zinasema kwamba akilia jua kwa nyumbani kutaingia siafu. Ni kweli. Kwa sababu ukimsikia karibu analia hu, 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 jua siafu ako karibu. Kwa sababu yeye anafuatafuata siafu. Siafu akitoa nyoka, yeye anachukua anakula. Siafu akitoa panya, yeye anachukua panya anakula. Siafu akitoa chura, yeye anachukua chura anakula. Kazi yake anafuatafuata nini?
Siafu.
Siafu. Mara nyingi siafu wanakuja kwa community wakati wa mvua. Siafu hawawezi vamia wakati wa kiangazi. Kwa sababu wakati wa kiangazi siafu wakivamia nyumba hawana uwezo wa kuvamia kwanza. Watauliwa wote kwa sababu vifaa vya kuwachomea huwa viko vingi. Lakini siafu huwa wanavamia wakati wa mvua nyumba zote. Na zamani walikuwa siafu wakivamia nyumba, watu wanahama nyumba, wanachia siafu, wanasafisha panya, nyoka, kila kitu. Nge, tandu. So huyu ni kwamba huwa sana ana visit villages wakati wa mvua, kwa sababu huwa anafatafata siafu. Na wakati wa mvua huwa wagonjwa wengi wale ambao wanaumwa huwa ndio wamezidiwa, wako ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Sasa ukisikia
Alafu huyu huwa anasimama kwenye mti mrefu ambao akifanya kuna village kama 6 zinasikia hiyo sauti. Kwa sababu kwanza huwa ni usiku kumetulia, pili yuko juu ya mti mrefu anaangalia kinachotoka ni kipi akichukue.
zinasikia sauti.
Kwa hivyo sauti ile inasambaa kwenye village 6 na ni wakati wa mvua. Wagonjwa wote mahututi wako kwenye manyumba wamezidiwa. Niambie, mpaka huo msimu wa mvua ukiisha kutakosa kufariki watu 10 mpaka 20 mpaka 30 ambao wanasikia hiyo sauti. Sasa kutokamana na hivi inakuwa ni kweli huyu analia bwana, analia bwana, lakini halii wakati wa kaskazi huyu. Analia wakati wa mvua, msimu wa mvua. Huwa anafatafata siafu. Siafu wao wanavamia manyumba wakitoa panya, huyu naye anachukua panya akila na nyoka na vitu vinginevyo. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni kweli na ni uongo upande mwingine. Huyu ni eagle, anaitwa Vorex Eagle Owl. Huyu ni eagle. Ana uwezo wa kupaa angani na kuona kitoweo chini. Huyu ni eagle, lakini uzuri ni night mover. Huyu anatembea usiku. Kuna ma eagle wengine wanatembea usiku. So for example, huyu anaitwa Vorex Eagle Owl. Huyu anakuwa mkubwa size hii. Huyu ana uwezo wa kubeba paka paka, ana uwezo wa kubeba komba. Huyu ana uwezo wa kubeba sungura. Sione vile. Ile jamaa ako strong sana.
Na analiwa huyu mnyama huyu.
Nadhani zamani kulikuwa hakuna kitu ambacho, zamani vitu vingi vilikuwa viliwi kwa sababu ya zamani watu walikuwa wanashiba. Mvua zilikuwa zinanyesha vizuri, watu walikuwa kidogo, population ya watu ilikuwa kidogo. Kwa ina mahindi ilikuwa inashikana ya miaka 3, mpunga unashikana wa miaka 2, mwaka jana na mwaka huu, miogo inafanya kung'olewa na kukaushwa kufanywa unga. Kwa hivyo zamani huyu alikuwa haliwi na vitu vingi vilikuwa haviliwi.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi sioni kama kuna kitu ambacho hakiliwi. Kwa sababu population ya watu imekuwa nyingi, njaa imekuwa nyingi, mvua zimepotea, mazingira yameharibika.
imekuwa kubwa.
Unaona? Kwa hivyo naona sasa kila kitu kinaliwa. Watu wa huku si walikuwa wale nguruwe bwana, nguruwe walikuwa wamejazana huko na tumbiri. Wewe una tumbiri lini mara mwisho huku sehemu za huku kwetu huku ama nguruwe? Magbasi alikuwa amejaa humu bwana. Sawa, tuko pamoja.